Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu sallallahu alayhi wasallam, asema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake. Inna rajula, hakika ya mtu siku ya Kiyama, la yu'ta manzilatan fil janna, atapatiwa daraja ya juu katika pepo. La yablughuha bi'amalihi, daraja hiyo hawezi akaifikia kwa matendo yake mema aliyoyatenda duniani. Fayaqul fima ya Rabbi, mtu huyu atakuwa ni mwenye kushangaa na kumuuliza Mwenyezi Mungu, daraja hii nimeifikia vipi, hali ya kuwa matendo yangu mema niliyoyatenda duniani hayawezi yakanifikisha hapa. Fayuqal, mtu huyu atakuwa ni mwenye kuambiwa, bistighfari waladika lak, kwa istighfar na msamaha aliyokuwa mtoto wako akikuombea kila siku baada ya kufariki kwako duniani. Ndugu yangu Muislamu, ukitaka mtoto wako awe ni mwenye kukuombea dua kila siku baada ya kuondoka katika mgongo huu wa dunia, mlee mtoto yule katika maadili mema ya dini. Bila shaka atakuwa ni mwenye kukuombea dua kila siku. Na vile vile asema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake nyingine, idha mata ibnu adam inqata'a amaluhu illa min thalath, mwanadamu anapofariki na kuondoka katika mgongo huu wa dunia, matendo yake yote hukatika au amali zake zote hukatika isipokuwa mambo matatu. Katika hayo mambo matatu Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kutaja wa waladun salih yad'u lah, na mtoto mwema mwenye kuombea wazazi wake. Ukitaka mtoto wako awe mwema, basi mlee katika maadili mema ya dini. Bila shaka mtoto yule atakuwa ni mwenye kukuombea dua kila siku baada ya kuondoka katika mgongo huu wa dunia. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.